Hapa ni kama unakosa mwelekeo,
You came here and you don't have no direction.
kuna tumaini ndani ya Kristo.
There is hope in Jesus.
Kuna tumaini ndani ya Kristo.
There is hope in Jesus.
Biblia inasema kwa wale wote waliomwamini aliwapa nguvu, aliwapa nguvu ya kuitwa wana wa Mungu.
The Bible says to all those who believe, He gave them strength. He gave them strength to be called servants.
Basi kama ulikuja siku ya leo na kueleza kungali tumaini ndani yako.
So if you came today, I'm telling you there's still hope in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama ulikuja siku ya leo, ndani yako kungali tumaini.
If you came today, in you there's still hope.
Hata kama wewe unaona tu asema ni kama mambo hayaende mzuri,
Even if you feel like things are not going okay, there is hope in Christ.
kuna tumaini ndani ya Kristo. Labda uko unanifuata pale online, acha nikuelezee, kuna tumaini kwa kitu yote ingali endelea kupumua.
Maybe you're following me online. Let me tell you, there is hope in everything that's still breathing.
Kama pumuzi ingali ndani yako, kuna tumaini.
If there's still breath in you, there is hope.
Haleluya. Kama unaendelea tu kupumua, haujakufa, jua ngwali kuna tumaini, na siku moja mambo itakuwa salama.
Hallelujah. If you're still breathing, you're not dead. Know that there's hope. And one day, things are going to be okay.
Hiyo ndio maana ninasema hakuna Mungu kama yeye, sababu yeye anarudisha tumaini.
That's why I'm saying there is no God, there is no other God. Because Him, He brings hope.
Hata kama nilikosa tumaini, hata nilikosa cha kufanya, alinielekeza njia ya kufanya.
Even if I didn't have hope, even if I didn't know what to do, He gave me direction.
Hiyo ndio maana amenitupa na ujumbe iko katika Warumi katika sura ya kwanza mstari ya 16 na 17.
That's why He sent me with a word. It's in Romans chapter 1, 16 to 17.
Warumi, kama unafika pale, napenda tu usimame tupatie neno la Mungu na heshima.
Romans. If you are there, I would like you to stand up.
Warumi sura ya kwanza mstari wa 16 mpaka 17.
Romans chapter 1, 16 to 17.
Napenda wakati nasoma neno la Mungu mtu anasimama, tunasoma pamoja.
I like when I'm reading the word for us to stand up.
Basi utasimama tu, kama ulifika pale uko na Biblia yako, utasoma tu kwa nguvu vile unasikia.
If you have your Bible, read loud as you like.
Warumi sura ya kwanza 16 na 17.
Romans chapter 1, 16 to 17.
Tasoma pamoja na mimi kwa nguvu.
We can read together loud.
Kwa maana sionee haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirika ndani yake toka imani hata imani, ataishi
Kama ilivyoandikwa,
andikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Amen. Haleluya.
Amen.
Bwana amenituma na ujumbe, niambie mtu kuna nguvu ndani ya neno la Mungu, kuna tumaini ndani ya neno la Mungu.
God sent me with a word to tell somebody there is strong in the word of God. There is hope in the word of God.
Maana yake mwenye kusikia neno la Mungu anatumaini, mwenye kusikia neno la Mungu anapata nguvu, anaweza kupanda juu, apande juu, apande juu sana, sababu ya neno la Mungu.
It means those that hear the word, they have hope. Those that hear the word, they get strength. They can go high. They can go high, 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 because of the word of God.
Basi kama kuna kitu kinaweza kuinua mtu ni neno la Mungu.
So if there's something that can lift somebody, it's the word of God.
Kama kuna kitu kinaweza kusaidia mtu ni neno la Mungu.
If anything that can help somebody, it's the word of God.
Sababu huyu mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa ni Paulo, huyo Paulo akiwa anajaa Roho Mtakatifu, akiongozwa na Roho Mtakatifu, nguvu ya Mungu ikiwa juu yake, akasema siwezi
Because this servant of God that was called Paul, when Paul was filled with the Holy Spirit, when he was led by the Holy Spirit, the straw of the God was to him. He said, I cannot
kuona haya juu ya Injili, siwezi kuona aibu juu ya Injili, sababu ninajua ni nguvu za Mungu.
be ashamed because of the gospel. I will be ashamed because of the gospel, because I know it's the power of God.
Acha nieleze mtu siku ya leo, Injili sio Albert, ni neno la Mungu.
Let me tell somebody today, the word is not Albert. It's the word of God.
Injili ni nguvu kutoka kwa Mungu mwenyewe.
The gospel is power from God Himself.
Manake mwenye kusikia Injili anapokea nguvu.
It means those that hear it, they get strength.
Mwenye kusikia Injili anapokea uweza wa Mungu.
Those that hear the word, they get the strength of God.
Kama vile Mungu mwenyewe anavyokuwa anaongea, anasema kwa wale wote waliopokea neno lake aliwapa uwezo wa kuitwa wana wa Mungu.
Like God Himself was saying, He says, to those that receive His word, He gave them power to become servants of God.
Inamaanisha hiyo nguvu ya kuitwa mwana inashuka ndani yako.
It means that power to be called servant It comes upon you.
Uwe hapa ama uko mbali, mara moja wewe unaitwa mwana wa Mungu, sababu nguvu za Mungu zinashuka juu yako.
Whether you are here or far away, it means you get the power of God. Because the power of God comes upon you.
Na Paulo akasema, siwezi kuiona injili haya, sababu ya injili siwezi kuona haya, hata nikikaa namna gani, hata nikikaa kama siendelee, hata nikikaa kama mtu mwenye hachelewi, lakini siwezi kukosa kusema injili ya Bwana.
And Paul said, I won't be ashamed because of the gospel. Because of the gospel, I won't be ashamed. Even if I look how, even if I don't progress, even if I don't know myself, but I won't stop preaching the gospel.
Acha nieleze mtu siku ya leo, usikose kusema neno la Bwana.
Let me tell somebody today, don't stop saying the word of God.
Hata hali gani unapitia, taja neno la Bwana.
Doesn't matter what you go through. Mention the word of God.
Haijalishi mambo unapitia, kumbuka neno la Bwana.
It doesn't matter what you're going through. Remember the word of God.
Sema kuna nguvu ndani ya hii neno, ninapoikiri kuna uwezo.
Say there's power in this word. When I say there's power.
Haleluya! Nafikiri hujanisikia vizuri. Mbona babu grandpa mzee hivi eko na kipara?
An old man with a hair.
Kuna wazee niliona kule kwetu nyumbani, akikuangalia kwa macho,
There's people that I see at my home. When they look with their eyes, that they will not sleep.
hiyo siku hautalala, unaweza kuumwa kichwa.
You may have a headache.
Hata kuna wengine akikuangalia kwa macho unaweza kufa.
There's even others. When they look with their eyes, you may die.
Hata wengine akikuelezea maneno, maneno yake yanafanya ogopesha.
Some, when they tell you words, those words are scary.
Nimeona wazee wengine kule kwetu akiwa anaongea watu wengine wanatetemeka, watu wanaogopa.
I've seen other old men, when they talk, other people shake. They scared.
Nani mwenye kuwa na nguvu? Ni yule mzee ama ni Yesu Kristo?
Who has power? Is this old man or Jesus Christ?
Ni yule mzee wa kule kwetu kijijini ama ni Yesu Kristo?
Is this old man in my generation or Jesus Christ?
Injili ya Bwana ina nguvu.
The word of God has power.
Injili ya Bwana ina nguvu, sema amen.
The gospel has power.
Injili ya Bwana ina nguvu.
The gospel has power.
Injili ya Bwana ina uwezo.
The word of God has power.
Injili ya Bwana inabadilisha.
It changes.
Injili ya Bwana inainua.
The word of God lifts.
Injili ya Bwana inaondoa hata magonjwa.
The word of God removes sickness.
Injili ya Bwana inaondoa hata matatizo.
The word of God removes even struggling.
Ndio maana Paulo akasema siwezi kuionea injili haya.
That's why Paul said, I will not be ashamed.
Kuna watu wanaposikia habari ya Mungu wanasema afadhali niache hii nikasikia habari ya kwetu.
There's people that when they hear this word, they say, let me just leave this. Let me hear the word from my home.
Acha nikuelezee, habari ya kwenu haikusaidie.
Let me tell you, the word from your home does not help you.
Bwana kutie nguvu.
Amen.
Bwana kutie nguvu.
Amen.
Twende pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Habari ya kwetu nyumbani
The word from my ancestors, it doesn't take you far.
hainipeleke mbali. Wakati mwingine unapokea habari ya kutoka kwenu, unapokea habari ya kutoka kwa watu, unaanza kujiuliza maswali.
Sometimes you receive word from your home. You receive word from people. You start asking yourself questions.
Unaweza hata usiku mzima ukose kulala sababu ya neno lisikie natoka kwenu, sababu ya mtu aliongea juu yako.
You even stay up all night because of the word that you heard from home. Because somebody said about you.
Lakini wakati unasikia neno la Mungu, neno la Mungu litakutia nguvu.
But when you hear the word of God, it's going to give you strength.
Neno la Mungu litakueleza endelea, usichoke, endelea.
It's going to tell you to continue. Don't be scared.
Hapo ndio maana Paulo akasema siwezi kuonea injili juu ya neno la Bwana, sababu linanitia nguvu.
Continue. That's why Paul said, I will not be scared for the word of God because it gives me strength.
Namna gani unapokea neno la Mungu?
How do you receive the word of God?
Namna gani unapokea neno la Mungu?
How do you receive the word of God? When you hear it, does it give you strength?
Unapoisikia inakupatia nguvu.
When you hear it, does it give you hope in you?
Unapoisikia inarudisha tumaini ndani yako, ama inakufanya urudie nyuma.
Or does it make you go back?
Hiyo ndio maana mimi napenda injili, sababu hakuna siku injili nitasikia ifanye nifadhaike.
That's why I love the gospel. Because there's no day I will hear the gospel that's going to make me weak.
Inanifanya tu niwe na nguvu, niendelee kuwa na tumaini ya kwamba inawezekana.
It's going to make me strong. It's going to give me hope that it's possible.
Paulo akasema kwa hiyo injili imani ya watu inainuka.
Paul said, in that gospel, faith is lifted.
Kwa hiyo injili watu wanaenda mbali.
Through faith, people go far.
Imani inatupeleka mbali.
Faith takes us far.
Tunaposikia neno tunaweka kwa imani, inatupeleka mbali.
When we hear the word, you put faith in it. It takes us far.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sio kila neno, kuna maneno unaweza kusikia kule.
It's not any word. There's another word that you can hear.
Nimeona katika dunia mtu anasikia maneno, anarudia kwa nyumba, anasema tafadhali nife, sababu sione kwa nini niko naishi, kwa sababu ya neno kutoka kwa watu.
I have seen on earth, people hear words. They come back home. They say that I would rather die because I don't see why I'm living. Because of the word that somebody said.
Lakini neno kutoka kwa Yesu Kristo linatutia nguvu.
But the gospel from Jesus Christ, it gives us strength.
Hiyo neno ni Mungu mwenyewe.
That word, it's God himself.
Hiyo neno ndiyo Yesu Kristo.
That word, that Jesus Christ.
Hiyo ndio maana Biblia ikasema Hii neno ilikuwa tu ni neno kutoka hivi na ikajitoa ikaleta mtu.
That's why the Bible says, This word, it was just word from above. And it brought somebody.
Yohane sura ya kwanza akasema neno ikajifanya mtu, na alipojifanya mtu akakaa katikati yetu, tukamwona pamoja nasi, na ndani yake kulikuwa nguvu.
John chapter 1. It says the word, it made a person. And when he made himself a person, he came within us. We saw him among us. And in him, there was strength.
Manake hata kama tumuone leo, tunajua kwamba Yesu alikuja, na alipokuja ilikuwa ni neno ambayo tungeweza kushika.
Even if we don't see him today, it means that Jesus came. And when he came, it was the word that we could have touched.
Akasema, akaonesha nguvu ya kwamba Mungu ana nguvu.
He said, he showed the power that God has power.
Unaamini nini?
What do you believe?
Unaamini nini?
What do you believe?
Nataka uamini neno.
I want you to believe the word.
Hata kama hakuna kitu unaweza kuamini duniani, amini neno la Mungu.
Even if you don't have anything else to believe in, believe in the word of God.
Hata kama kuna watu unaweza kuamini sana.
Even if there is people that you believe in them a lot.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Shangilia Bwana kwa makofi. Ninajua kuna watu hapa, hata wengine pale online, ambale kuna watu wanasema maneno mtu atanielezea ni hawezi kuipinga.
I know there's people here, some of them online, when that people say, the word that this person will tell me, I will not disagree with it.
Kuna watu kama mtu anamweleza maneno mpaka naamini, lakini anakosa kuamini neno la Mungu.
There's people when somebody tells them something, they even believe, but they fail to believe the word of God.
Acha nikuelezee, kama kuna kitu ya kuamini ni neno la Mungu.
Let me tell you, if there's something that you believe in, it's the word of God.
Kama kuna kitu cha kuamini na akili yako yote na moyo wako wote, ni neno la Mungu, sababu haliwezi kudanganya hata siku moja.
If there's anything you believe in, with all your brain, with all your heart, it's the word of God. Because it doesn't lie, not even one day.
Paulo akisema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, anaamini neno la Mungu.
Paul said, I can do all things through him who strengthens me. He believes in the word of God.
Akajua ya kwamba bila msaada wa Yesu Kristo siwezi kuwa na nguvu.
He knows that without the help of Jesus Christ, he can't have strength.
Daktari anaweza kunipatia dawa, watu wote wanaweza kunisaidia, lakini Mungu ndiye mwenye kufanya mambo ipate kuendelea.
The doctor may give me medicine. People may help me. But God makes everything possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Kuna nguvu katika neno la Mungu.
There is power in the word of God.
Kuna uwezo ndani ya neno la Mungu.
There is strength in the word of God.
Ndani ya neno la Mungu ndio Mungu mwenyewe anashuka.
In the word of God. That's where God himself comes down.
Ndio maana napata kuhitaji kusikiliza neno la Mungu.
That's why you have to hear the word of God.
Na wakati mtu wa Mungu anapokuwa ananena, haleluya, usimwangalie yeye.
And when the servant is saying, amen, don't look at him.
Haleluya.
Amen.
Wakati mtu wa Mungu anaendelea kunena hii neno, usimwangalie mtu wa Mungu.
When the servant of God is preaching, don't look at the man of God.
Angalia hiyo neno.
Look at that word.
Hiyo neno anasema inatoka wapi?
The word that is saying, where is this coming from?
Ni neno la Mungu.
Is it the word of God?
Kama ni neno la Mungu, amini.
If it's the word of God, believe.
Kama ni neno lake, usiamini.
If it's his own word, don't believe.
Sababu ukiamini neno la Mungu, mambo itatendeka.
Because if you believe the word of God, things are going to happen.
Haleluya!
Hallelujah.
Ukiamini neno la Mungu, mambo yatatendeka.
If you believe the word of God, things are going to happen.
Hiyo ndio sababu siku moja Petro akihubiri, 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 akafika mahali akaangalia mtu mmoja kiwete, akamwangalia, akamwelezea, niangalie kwa macho, niangalie vizuri, sina na pesa ya kukupea, sina dhahabu, sina fedha, lakini niko na kitu, jina la Yesu Kristo.
That's why one day, when Peter was preaching, as he was preaching, as he was preaching, he got somewhere. He looked at somebody that was a leper. He looked at him. He told him, look at me. Look at me well. I don't have money to give you. I don't have gold. I don't have money. But I have something. The name of Jesus Christ.
Nataka mtu siku ya leo angalie Yesu Kristo.
I want somebody to look at Jesus Christ.
Akanieleza kuna yule atakayemwangalia siku ya leo, mambo itabadilika ndani ya maisha yake.
If there's somebody that's going to look at him today, things are going to change in their life.
Mara nyingi tunaangalia watu, mara nyingi tunaangalia watu, hata tunapoangalia watu tunaona ni kama mambo hayaende sawa tulitarajia.
Many times we look at people. Many times we look at people. Even when we look at them, we see like things are not going as we want them to go.
Huyu si angefanya tu hivi, huyu si angenifanyia tu hivi, lakini wanafika mahali hata wenyewe wameshindwa, sababu wenyewe yao inawashinda.
This person could have done this. They could have done this. But you reach a point, even them, they even fail. Because they already failed with their own things.
Lakini walioangalia Kristo, walioangalia Kristo, walioangalia neno la Mungu, walioangalia nguvu za Mungu, wakaona mambo mapya.
But if you look at Christ, those that look at Christ, those who look at the Word of God, those who look at the power of God, they saw new things.
Huyu kiwete akiwa anamwangalia Petro, akamwangalia vizuri.
This leper, he was looking at Peter. He looked well.
Petro na akamwangalia, akaona kuna imani ndani yake.
Peter also looked at him. He saw there was faith in him.
Nataka nione mtu akiangalia Petro sahihi.
I want to see somebody looking at Peter.
Nataka nione mtu akimwangalia Yesu Kristo na macho ya imani.
I want to see somebody looking at Jesus Christ with faith.
Nini unatarajia siku ya leo?
What do you believe in today?
Nini nasumbua moyo wako?
What is disturbing your heart?
Angalia na macho ya imani ya kwamba kuna uwezo, kuna uwezo, uwezo wa Mungu ndani ya neno lake.
Look with faith. There is power. There is power. There is power of God in the Word of God.
Petro akamweleza, sababu naamini ya kwamba neno lina nguvu, simama utembee, simama utembee.
Peter told him, because you believe that the Word has power, rise up and walk. Rise up and walk.
Neno fanya kazi, neno fanya kazi, neno fanya kazi.
The Word works. The Word works. The Word of God
Neno la Mungu fanya kazi kwa wenye kuamini, kwa wenye kuamini tu.
The word of God works to those that believe. To those that believe.
Kama unaamini ya kwamba hii neno inaweza kukuponya, itakuponya.
If you believe that this word can heal you, it's going to heal you.
Nimekuja kutambua hata kuna watu wanakufaka sababu walikosa kuamini.
I have come in, there is many people that die because they didn't believe.
Haleluya. Acha niongee polepole.
Hallelujah. Let me talk slowly.
Kuna watu wanakufa sababu alikosa kuamini.
There's people that die because they didn't believe.
Alipoambiwa tu wewe ni mgonjwa, hakuona tena nguvu za Yesu Kristo.
When they were told that you are sick, they didn't see the power of Jesus Christ.
Hakuona tena neno la Yesu alisema sema, nilikuja muwe na uzima na uzima teletele.
They didn't see the word of Jesus Christ. That said, I came that you may have strength and have it in complete, in full.
Mara moja ameona kifo, anaanza kuona kifo.
They just see death. They just see death.
Oh, mimi nakufa.
Oh, I'm dying.
Oh, siku yangu inaisha.
Oh, my day has ended.
Na mbona Biblia inasema yeye alikuja ili tuwe na uzima na uzima teletele.
But the Bible says that he came that we may have strength and that we may have strength in fullness.
Nataka ipate kwa ya mtu siku ya leo.
I want that to be for somebody today.
Alikuja ili uwe na uzima nao teletele.
He came that you may have life and have it in abundance.
Alikuja uwe na mali nao teletele.
He came that you may have riches in abundance.
Alikuja ili milango yako ipate kufunguka.
He came so that your doors may open.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama kuna mlango wako ulikuwa umefungwa, Biblia inasema ya kwamba kama hii mlango inafungwa, yeye anafungua nyingine.
If there is any door that was locked, the Bible says, if this door is closed, he opens the other one.
Mwenye kuwa na imani, mwenye kuamini neno la Mungu, mwenye kuamini nguvu za neno, akiona mlango inafungwa, oh, hii imefungwa, basi kuna ingine.
To those that have faith, those who believe in the word of God, those who believe the power of God. When they see this door is closed, oh, this is closed, there is another one.
Kama hujaiona, labda wewe ndio hujafungua macho, labda hujafungua macho.
If you haven't seen it, maybe it's you that haven't opened your eyes. Maybe you haven't opened your eyes.
Kama hii mambo haiendelee vizuri, kuna ingine Mungu anapanga tu inaendelea vizuri.
If this thing is not working, there's another one that God is planning that's going to go well.
Kama hii kazi haiendelee vizuri, kuna ingine anapanga hapa hivi pembeni, sababu neno la Mungu halidanganyi.
If this job does not go well, there's another one God is planning. Because the word of God, it doesn't lie.
Ndio maana Paulo akasema, sione haya, sione aibu neno la Mungu.
That's why Peter said, I am not ashamed of the gospel. I'm not ashamed. The word of God, that word,
Hiyo neno ilifanya hata Petro akiwa anatembea, sababu ya kuamini neno, watu walikuwa wanakuja wakipita tu kwa kimvuli yake wanapokea uponyaji.
even made Peter when he was walking, because of believing the word, people were coming. When they just came through his shadow and they were healed.
Kuna nguvu kwa mtu mwenye kuamini, kwa mtu mwenye kuwa na imani kuna nguvu.
There's power to those that believe. To those that believe, there's power.
Ukiamini neno hili, mambo yako itabadilika.
If you believe this word, your things are going to change.
Kuna nguvu katika kuamini neno ambao Mungu anaweka ndani ya mtumishi wake.
There's power in believing the word that God put in his servants.
Narudi kusema kuna nguvu kuamini neno Mungu anasema kupitia mtumishi wake.
I repeat again, there's power believing the word that God says through his servant.
Usiangalie mtumishi, angalia Mungu.
Don't look at this servant. Look at God.
Hata nikumbuke neno moja ya mtumishi wa Mungu Eliya.
Let me remember one word. One servant Elijah.
Huyu mtu wa Mungu, Mungu akaweka neno ndani yake.
This servant of God, God put a word in him.
Akaenda kwa mama ambaye alikuwa amefika mwisho.
He went to this woman that had reached the end.
Mama mwenyewe hakuwa na chakula.
He didn't have food.
Mtu wa Mungu akasema neno la Mungu, akamweleza, nipe mimi chakula, kisha mambo mengine Mungu atashughulikia.
The servant of God said the word of God. He told her, give me food. Then everything else God is going to take control.
Huyu mtu akaamini neno la Mungu.
This person, she believed the word of God.
Neno gani aliamini?
What did she believe in?
Nimpatie kwanza, mengine Mungu atashughulikia.
Give him first. Everything else God is going to take care of.
Mara ngapi unasikia ndani ya moyo wako wa kwamba fanya kwanza hiki, mengine Mungu atashughulikia?
How many times you feel something that let do this first, and this other one God is going to take care of it.
Hata nirudie kusema, mara ngapi katika moyo wako ama katika moyo wangu unasikia tu Bwana anakuelezea fanya kwanza hii, haya mengine yatashughulikiwa.
Let me repeat again. How many times in your heart or in my heart you feel that God tell you do this? These others are going to be accomplished.
Wengi wetu wanajiuliza.
Many of us ask ourselves, hallelujah.
Haleluya! Kama unaniona inua tu mkono.
If you see me, just lift up your hands.
Watu wengi wanajiuliza,
People are asking themselves,
mbona naweza kuriski hivi?
why should I risk
Nipeleke kwanza hii nimeona, nipeleke kisha nishunge yenyewe sijaona.
to give what I have seen, take it, and then wait for what I haven't seen?
Upungufu wa imani.
Lack of faith.
Mtu wa Mungu akisema, Roho wa Mungu akikukumbusha, sababu ni nguvu za Mungu, sababu ni uweza wa Mungu.
The servant of God, when he says, when the Holy Spirit reminds you, because it's the power of God, because it's the strength of God, when you do it, God is going to work himself.
Unapofanya hivyo, Mungu mwenyewe anashughulikia. Huyu mama alipofanya hivyo, Biblia inasema kwamba watu wengine walikosa chakula, lakini aliendelea kupata chakula.
When this woman did that, the Bible says, other people, they lack food, but she continued having food.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Sababu aliamini kwamba kuna neno liko na nguvu, neno la kutoka kwa Mungu liko na nguvu.
Because she believed that there was a word that has power. The word that Comes from God. He has power.
Basi Paulo akasema kuna nguvu katika neno la Mungu.
So Peter said, there is power in the word of God.
Na tulipoona mahali pote neno lilihubiriwa, mambo ilianza kutendeka.
And when we saw everywhere that the gospel was preached, things happened.
Na hiyo ndio ninaamini siku ya leo, sababu kuna neno linanenwa, sababu kuna neno linahubiriwa, mambo ikatendeke.
And that's what I believe today. Because there's a word that has been mentioned. Because there's a word that has been preached. Things are going to happen.
Yohana akatokea, akaanza kutokelea, akaanza kuhubiri, akaanza kutangaza, lisikilizane neno la Mungu, mutubu, mumgeukie Bwana, mumrudie Bwana.
John came. He started coming. He started preaching. He started declaring. Listen to the word of God. Repent. Turn to Jesus. Come back to Jesus.
Eko natoa nini? Neno la Mungu.
He was removing the word of God.
Akaanza kutangaza.
He was declaring.
Akiwa anatangaza, watu wakaanza kuja.
As he was declaring, people started coming.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Uko na neno ambao unaweza kusema, naweza kufanya watu wakuje kwa Kristo.
You have the word that you can say, and you can make people come to Jesus.
Narudi kusema, uko na neno ambao unaweza kusema watu wakuje kwa Kristo.
I repeat again. You have a word that you can say, and people come to Christ.
Sababu Yohana alipoanza kutembea akisema tu, itengenezeni njia ya Bwana, Bwana anakuja, tengenezeni njia ya Bwana, mutubu, mumgeukie Bwana.
Because when John was walking, as he was just saying, prepare the way for the Lord. God is coming. Prepare the way for the Lord. Repent. Go back to God.
Hakwenda kokota mtu, alitoa tu neno.
He didn't force people. He just removed the word.
Kuna nguvu katika neno, kuna nguvu katika neno, kuna nguvu katika neno.
There's power in the word. There is power in the word. There is power in the word.
Neno gani unasema juu ya maisha yako?
What word do you say upon your life?
Neno gani unasema juu ya maisha yako mwenyewe?
What do you say upon your life yourself?
Neno gani unasema juu ya maisha yako mwenyewe?
What word do you declare upon your life yourself?
Haleluya!
Hallelujah.
Kuna nguvu katika neno, kuna nguvu katika neno.
There is power in the word. There is power in the word.
Yohana alipokuwa anasema, watu wakaanza kuja.
When John was saying, people started coming.
Biblia inasema hata maaskari wakaja wakamuuliza, tufanye nini tupate kuokoka?
The Bible says even soldiers, they came. They asked him, what do we do so we may be saved?
Akasema, toshekeni na mshahara wenu.
He said, be satisfied with your salary.
Wale wanalipishaka tax wanakuja nao wanamuuliza, na sisi tufanye nini turithi uzima wa milele?
Those that they ask for task, they also come. What should we do so we can have eternal life?
Akaeleza, toshekeni na mshahara wenu.
He said, be satisfied with your salary.
Kila watu wakaanza kumkujia Yohana sababu ya neno alikuwa anatoa.
Everybody started coming to John because of the word that he was giving.
Nataka kukumbusha mtu siku ya leo, kuna nguvu ndani ya neno la Mungu.
I want to remind somebody today, there is power in the word of God.
Kuna nguvu ndani ya neno la Mungu.
There is power in the word of God.
Hata wakati mwingine shetani mwenyewe ukimbia neno la Mungu.
Even sometimes, the devil himself, he ran away from the word of God.
Ninarudi kusema hata shetani mwenyewe ukimbia neno la Mungu.
I repeat again. Even the devil himself, he runs from the word of God.
Mahali wanasema neno la Mungu, anatoweka anakimbia.
When they mention the word of God, he runs away.
Hata magonjwa inasikia neno la Mungu.
Even sickness, he hears the word of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Nafikiri hujaniamini hapo.
I think you didn't hear me.
Tulikuwa tumepokea ushuhuda mmoja wa mtumishi mmoja kule Afrika.
We had received a testimony from one servant in Africa.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mtumishi alienda kwake kwa nyumba.
This servant, he went to his house.
Unajua kule kwetu manyumba ingine ni ya udongo.
You know, there in our country, some houses are built of soil.
Akafika kwa nyumba yake akakuta tu vidudu twa mingi mingi, ila tuitaka bunyengelele.
You reach his home. You saw the small insects. I call them small hands.
Nana mtu anajua bunyengelele?
Small hands.
Kuna mtu anajua bunyengelele?
Do you know small hands?
Bunyengelele. Toto vidudu tunakuwa twa mingi twa usi tunatembeaka twa mingi.
Small hands. There are a lot of them and they are really black.
Tungine tuko na meno kali sasa ushika mtu hivi.
Some have teeth and they can bite.
Na mtumishi akatuletea ujumbe yake.
This servant brought us the word.
Akasema aliingia mnyumba anakuta toto bunyengelele tunatawala mnyumba.
He said he entered the house and find those small hands had filled the house.
Toto vidudu tuweza hata kukuluma.
They couldn't even bite you.
Lakini alitumia neno la Mungu.
But he used the word of God.
Alipotumia neno la Mungu, akasema hii ni nyumba yangu.
When he used the word of God, he said, this is my house.
Na hii nyumba ni Mungu alinipatia.
And this is my house, God gave it to me.
Na hii nyumba siwezi kuchangia na nyinyi vidudu.
And this house I cannot share it with you, hands.
Naweleza tangu leo, mwanze kutoka, mwanze kwenda.
I tell you from today, start living.
Akatoka akaenda.
He left.
Alisema tu neno.
He just said a word.
Aliporudi akakuta toto vidudu tote tulihama.
When he came back, he found all those small hands has moved away.
Neno gani unakuwaka nasema?
What do you say?
Neno gani unakuwaka nasema?
What do you say?
Unatambua kuna uwezo ndani ya neno.
Do you believe there's power in the name word of God?
Paulo akasema kuna nguvu ndani ya neno la Mungu.
Paul said there's power in the word of God.
Na wewe unaweza kutumia hiyo neno la Mungu ibadilishe maisha yako.
And you can use that power of the word to change your life.
Unaweza kutumia neno la Mungu ibadilishe mambo unayoyafanya, sababu ina nguvu.
You can use this word to change the things that you're doing because it has power.
Kuna kila mahali inafanyika neno la Mungu inatukumbusha kitu kipya.
There's everywhere that the word of God happens. It Reminds us new things.
Na wewe kuna kitu inakukumbusha?
Does it remind you of anything?
Hiyo ndio maana Yesu alikuja akasema, nilikuja muwe na uzima, uzima teletele.
That's why Jesus came. He said, I came so you can have strength, that you may have it in abundance.
Nilikuja muwe na afya nayo teletele.
I came that you may have health that's in abundance.
Basi siku ya leo nataka utembee na neno.
So today, I want you to walk with the word.
Mambo yote unapitia, chukua neno, mweleze Yesu neno, umkumbushe neno.
Everything that you're going through, take the word. Tell Jesus the word. Remind him the word.
Hata shetani kumbusha hii neno.
Even the devil, remind him this word.
Nikiwa namalizia katika kitabu ya Luka sura 4, Yesu mwenyewe akakutana na shetani.
As I finish, in the book of Luke chapter 4, Jesus himself met with the devil.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu mwenyewe akakutana na shetani.
Jesus himself met with the devil.
Imagine, Yesu shetani wakakutana.
Imagine. Imagine Jesus, the devil.
Shetani akaanza kumweleza Yesu, wewe kama ni mwana wa Mungu, fanya hii majiwe ikuwe mkate.
Satan started telling Jesus, if you're a child of God, make this stone to be bread.
Yesu akamjibu nini?
Jesus answered him what?
Haleluya.
Hallelujah.
Alimjibu neno, beba hii jiwe ugeuze kuwe mkate.
Take this stone, change it into bread.
Yesu akampatia neno, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu.
Jesus gave him the word. It is written, human being does not live by bread alone.
Kama unanieleza mimi nibebe jiwe niweke mkate, ni sababu nile mkate, lakini ujue ya kwamba mtu hawezi kuishi tu kwa mkate, lakini mtu anaweza kuishi kwa neno la Mungu.
If you just tell me to take the stone and change it into bread, it's because I can eat the bread. But remember, a human being does not live by bread alone. They can live by the word.
Akamshinda shetani.
He defeat the devil.
Shetani hangeweza tena kuongea, sababu hangemweleza tena sasa chukua jiwe, sababu hiyo jiwe inaishi.
The devil could no longer talk. He could no longer tell him, take the stone, because that stone is finished.
Akamweleza, amempandisha kwa mlima, akampandisha juu, akamweleza ujitupe, sababu wewe ni mwana wa Mungu.
He told him. He lifted him up on the mountain. He lifted him up. He told him, draw yourself down, because you're a servant of God.
Si imeandikwa?
It is written.
Haleluya.
Hallelujah.
Shetani akamweleza, si imeandikwa?
Satan told him, it's written.
Imeandikwa kwamba Mungu atatuma malaika wakupokee.
It's written that God is going to send his angels to take you.
Bwana Yesu asifiwe. Ni neno la Mungu.
Praise God. It's the word of God.
Shetani anamupa neno, lakini Yesu naye akampatia neno.
The devil gave him the word. Jesus also gave him his word.
Kama ilikuwa mwanadamu mwenye kujua sasa, unajua si Mungu ataniponya tu, ataniokoa tu, hata nijitupe, utakuwa unamtii shetani.
If he was a human being that know that Jesus is going to save me, God is going to save me even if I draw myself down. He was going to.
Ndio maana Biblia inasema kwamba tumupinge shetani, tukatae hata na mambo yake yote.
That's why the Bible says we should rebuke the devil with all his words.
Tukatae hata mambo yake yote.
Refuse all his words.
Yesu akamweleza shetani, imeandikwa, usimjaribu Mungu wako.
Jesus told the devil, it is written, do not try my God.
Haleluya.
Hallelujah. It is written, do not try your God.
Imeandikwa, usimjaribu Mungu wako. Acha nisimamie tu pale.
Let me stop there.
Kuna mambo ambayo hata watu wa dunia wanatuelezea.
There's things that even people have tell us, you are a Christian, do this, God is going to save you.
Wewe si ni Mkristo, sufanye tu hivi, si Mungu atakuokoa. Mwambie imeandikwa, usimjaribu Mungu.
Tell them, it is written, do not test God. When they tell you, take a stone, change it into bread.
Akikueleza beba jiwe, fanya muujiza, mweleze.
Tell them,
Siishi tu sababu ya mkate.
I don't just live because of bread.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Siishi tu sababu ya mkate,
I am not only living because of bread.
naishi sababu ya neno la Mungu.
I live because of the word of God.
Nataka kueleza mtu siku ya leo, ukituona tunaishi, haleluya.
I want to tell somebody today, if you see us living, hallelujah, I want to finish.
Nataka kumalizia. Ukituona tunaishi, ukituona tunatembea, unatuona tunakaa vile tunakaa, sio sababu watu wanataka, ni sababu Yesu anataka.
If you see us living, if you see us walking, you see we look how we look. It's not because people want. It's because Jesus wants.
Kuna watu wengine siku ya leo, watu wa kwao wakiwaona hata wanapenda waangamie siku ya leo.
There's other people today. When there are people see them, they even want them to be destroyed.
Kuna wengine wakikuangalia leo wanataka hata leo upate kwenda kaburini, lakini ueleze ya kwamba kuishi kwangu mimi na kufa kwangu ni Kristo.
When they see you, they even want you to go to your grave today. But tell them, me living and me dying is Christ.
Manake ukiniona naishi, jua ni sababu ya Kristo, sio sababu yako, sio sababu ya daktari, sio sababu ya baba yangu, sio sababu ya mama yangu, sio sababu ya uncle yangu, sababu ya Kristo.
It means when you see me living, know that it's because of Christ. It's not because of you. It's not because of the doctor. It's not because of my father. It's not because of my mother. It's not because of my uncle. It's because of Christ.
Ukiniona naishi leo, sio sababu ya fulani wa fulani.
If you see me living today, it's not because of somebody or somebody.
Hata daktari, hata mlinzi hafanye mimi niishi.
Even the doctor, even the guard, they don't make me live.
Siwezi kukosa kuambia mtu, hata ule mlinzi mwenye kulinda mtu kumgongo, sitaki kuwa wengine.
I will not stop tell somebody. Even the guard that guards somebody, they even the ones that kill people.
Anasema njoo namulinda, lakini anamuua.
You think that they are guarding you, but they kill you.
Basi mimi nikiwa naishi, siishi sababu wewe unataka, siishi sababu ule mwingine anataka, sababu hata anajua mwingine sasa hivi anasema sianguka hata sasa akufe.
So if I am living, I don't live because you want. I don't live because the other one wants. Because I even know somebody that say, let him fall and die.
Sianguke!
I will not fall.
Nitaishi sababu Kristo yuko.
I'm going to live because Christ lives. I will walk.
Nitatembea, nitaishi.
I will live.
Mtu simama, mweleze Yesu, ninaishi sababu ya neno lako.
I'm going to tell somebody stand. Tell Jesus, I live because of the word.
Ambia Yesu, naishi sababu ya neno lako.
Tell Jesus, I live because of the word.
Hata siishi sababu nakunywa dawa, siishi sababu nalala kwa nyumba.
I don't even live because I take medicine. I don't live because I sleep in the house.
Sasa kuna watu wanalala nje na wanaishi.
There's even people that sleep outside and they live.
Manake kuishi kwangu ni sababu ya Kristo.
It means my living is because of Christ.
Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu mimi namupa Yesu atawale.
Maisha yangu,
Oh, bila Yesu nani mwingine?
maisha yangu nakupa Yesu.
Nataka upate nafasi tu ya kipekee.
I want you to get your time.
Kama unaweza kusimama, simama. Kama unaona utakaa tu, unaweza kukaa. Mweleze Yesu neno lako ndiye linanifanya niishi. Kama uko vile siku ya leo ni sababu ya neno la Bwana. Kama unaishi ni sababu ya Kristo. Sababu wale wengine wote, hao wengine hata waongee vizuri juu yako. Hata wale wanaamini ya kwamba ndio unawapenda sana, unawaangaliaka sana, wengine hawakupendi. Tunaishi sababu ya Kristo. Ndio maana nasema maisha yangu namupa Yesu Kristo. Maisha yangu nimupe nani? Maisha yangu namupa Yesu.
Maisha yangu
Ah, ni wewe Baba.
nimupe nani?
Yeah.
Maisha yangu nakupa Yesu.
Maisha Nasikia niambie mtu, kuna maneno wananena juu yako inakufanya usikate tamaa,
Mungu mwenye uweza Yesu.
Dans le nom puissant de Jésus.
inakufanya uvunjike moyo, inakufanya uone kama umefika mwisho.
Dans le nom puissant de Jésus.
Kuna neno la Bwana ambalo nimenena siku ya leo. Yesu arudishe tumaini ndani mwako, arudishe uweza ndani mwako, aondole masemi ya wanadamu, akutie nguvu, sababu neno lake lina nguvu, linaweza kubadilisha. Kuna mtu ambaye wanamnenea mabaya, hata wengine wanajaribu kumlaani. Nimesimamisha kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote anayetarajia kukulaani, anayetaka kusema maneno mabaya, imefika mwisho. Siku ya leo haitaendelea tena. Uweza wa Yesu Kristo uko hapa, uweza wa Mungu mwenyewe, kwa kuwa anatuma neno lake. Neno lake lituweke huru. Ametuma neno lake, neno lake litubadilishe. Ametuma neno lake litupatie afya njema. Yes, neno la Bwana, neno la Yesu Kristo ambaye ni nguvu inayobadilisha, neno la Yesu Kristo ambaye linayobadilisha. Tembea sasa katikati ya watu wako. Wale watoto wanaonekana uendelee vizuri, kuanzia siku ya leo wataanza kuendelea vizuri. Wale katika familia inaonekana mambo yaendelee vizuri. Nimetuma neno, nimetuma neno, nimetuma neno katika hiyo familia iendelee vizuri siku ya leo. Mahali kuna mambo yaendelee katika familia yako, siku ya leo inaenda kubadilika, sababu nimetuma neno, neno lililokuwa na nguvu, neno lilokuwa na uweza, neno lilokuwa na badilisha, neno lilofanya mambo mapya katika maisha ya mtu, liingie katika maisha yako. Asante Yesu Kristo, asante kwa kuwa unaenda kuonekana, asante kwa unaenda kubadilisha. Wewe mwenye kubadilisha, mwenye kubadilisha, wewe mwenye kubadilisha, rudisha tena tumaini. Asante Bwana. Mama Corona. Unasikia unahitaji msaada wa maombi, unasikia unahitaji msaada wa maombi, unahitaji msaada wa maombi. Siweze kukuacha. Ukitaka msaada wa maombi, nitaomba tu na wewe, sababu niko hapa kama mtu wa Mungu. Bwana aliweka neno ndani mwangu. Kama unasikia unahitaji msaada wa maombi, Yesu Kristo akutie tena nguvu kupitia neno lake. Tenda kuomba na wewe. Kumama, kumama Yawe, kumama, kumama Yawe.
Anasikia yeye ni mgonjwa, nasikia wewe ni mgonjwa, kuna nguvu ya uponyaji, kuna nguvu za uponyaji. Ninakushukuru Yesu Kristo sababu ukanipitisha kwa vita vikali usiku wa leo, ukanionyesha kuna watu hawawezi katika miili yao. Baba, baada ya vita kali ukasema kuna ushindi. Nimetangaza ushindi siku ya leo. Pokea ushindi sasa, ushindi wa Yesu Kristo. Yesu, uweza wa Yesu Kristo uko juu yako sasa. Uweza wa Yesu, uweza wa Yesu unatembea juu ya maisha yako. Jitukuze Baba, jitukuze. Yeah! Alelele, asante Bwana, asante Baba, asante Baba. Tenda mambo ambao wanadamu wanaweza kushindia uso wako. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana, hakuna mwingine Baba anaweza kutenda. Uweza wa Yesu. Asante Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba wa milele. Ninakushukuru wewe ambaye haujashindwa na jambo lolote. Ukaweka ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna nguvu ndani ya neno. Ukaweka ndani ya moyo wangu ya kwamba hakuna jambo lisilowezekana kwako. Ukaweka ndani ya moyo wangu sasa, ambia watu wangu wasifikirie maneno wanaoeleza kama ina nguvu. Neno lako lina nguvu. Nami nimewafikishia neno hili Bwana. Kama kuna yale maneno walisikia, maneno yaliyowafanya wasiendelee, maneno yaliyowafanya wakate tamaa, nimekuja kunena nao neno lako Yesu Kristo, ambao ulisema lina nguvu, lina uweza wa Mungu. Acha neno hili libadilishe mambo yote wanayopitia ipate kuwa salama. Wanapotoka mahali hapa, waanze kuona mambo ikitembea salama, waanze kuona milango ikifunguka juu yao, wakaanza kuona mambo makubwa ambao wanadamu watawatendea kwa sababu ya jina lako. Asante kwa kuwa utatenda, asante sababu utaonekana. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amen.